Wetu ameendesha kampeni zake kwa kufuata hadhi yake na kwa kuwaheshimu Watanzania kwamba wana uwezo wa kuamua na kuchagua. Sio lazima uwezo huo utumike baada ya kupata vitimbwi vya hapa na pale. Na mimi naomba niwashukuru Watanzania kwa hilo. Jambo la pili, ninazungumzia hali yenyewe ilivyo ya kisiasa kwa sasa hivi. Hali ya Tanzania sasa hivi ni kwamba kwanza, Watanzania wengi wamejitokeza na kujiandikisha kupiga kura. Idadi ya mwisho niliyoisikia leo akizungumzia Jaji Lubuva ni kwamba ni milioni 2.7. Milioni 22.7. Samahani sana. Sio tu kwamba mimi mwenyewe ndio labda nimepunguza, lakini namba hiyo imekuwa inatembea, mara inaongezeka, mara inashuka, mara ina. Kwa hivyo kidogo bado hiyo namba ya wapiga kura wote, idadi ya wapiga kura wote waliojiandikisha bado haijatulia, tukaweza kujua kwamba kweli ndio namba yenyewe ndio halali, na hata vigezo vile vilivyotumika katika kuondoa wengine vile vile havijaweza kujieleza kikamilifu. Kwa hivyo bado kuna mashaka juu ya daftari la wapiga kura. Hata hivyo, Watanzania wengi wamehamasika, na nikisoma hali ilivyo kwa sasa hivi naelekea kwamba wengi watajitokeza kupiga kura kama walivyojitokeza kujiandikisha. Labda jambo jingine la kuzungumzia kuhusu mazingira tuliyomo la msingi ni kwamba tunavyosoma hali ya Mtanzania sasa hivi, upande mmoja ni kwamba Watanzania wanafurahi, kuna furaha kwamba mabadiliko ambayo wameyatafuta kwa muda mrefu yako karibu kuja. Lakini wakati huo huo ukimwangalia Mtanzania, mkikaa mkizungumza, wana wasiwasi. Wasiwasi wa aina mbili, kwamba tutaelekea huko tunakokwenda Jumapili na kwamba tutafika kwa amani. Lakini la msingi zaidi kwamba uchaguzi utafanyika kwa misingi ya haki, kwamba utafanyika kwa misingi ya haki. Kwa hivyo naomba nitumie fursa hii kukumbusha tume na kila mmoja anahusika na serikali vile vile kwamba amani ambayo imezungumziwa kwa muda mrefu, msingi wake mkubwa ni haki. Kwa hivyo kama hatutaki vurugu, tuhakikishe kwamba taratibu zimefuatwa na taratibu zilizopo na sheria zilizopo hazipindishwi. Mpaka sasa tuna utata wa watu wakae wapi baada ya kupiga kura. Sheria inasema watu wakae nje ya eneo la mita 200. Lakini kimejitokeza hapa katikati kwamba watu waondoke, watu waende nyumbani, na wakati huo huo kuna vituo ambavyo hizo kwenye mita 200 hizo kuna makazi ya watu. Sasa sijui inaleta picha gani kwamba hao walio ndani ya mita 200 hizo watakuwa ni kama wafungwa wa nyumbani au watakuwa kwenye hali gani, kwamba au itabidi watoke majumbani kwao ili wawe nje ya eneo hilo. Sisi tunashauri serikali, tunashauri polisi, tunashauri tume kwamba hili jambo linaweza likafanyika kwa kistaarabu zaidi. Watanzania sio watu ambao wamekaa wanataka kupigana au sio watu wakorofi wakorofi. Mimi nilizungumza wiki iliyopita Na mmojawapo wa mabalozi, na yeye mwenyewe akasema anashangaa kwamba serikali na tume wanaona kuwaburuza watu na kuambia mkimaliza hapa mwende nyumbani. Akasema yao kwao labda wangekuwa wanazungumzia kwamba ukimaliza kupiga kura kuna kituo pale cha chai na maji ya kunywa, uje ukanywe chai na maji ya kunywa, alafu mkazungumze na ndugu na jirani zenu. Kwa hivyo bado nafikiri kwamba kama kuna mpango wa kutumia nguvu ya ziada katika jambo hili, na tunaomba sana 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 lifikiriwe upya, kwa sababu sheria inapingana na taratibu ambazo zinapendekezwa, na hatutaki kuona kwamba tume au serikali yenyewe ndio inasimamia uvunjifu wa sheria. Kama mwananchi asome sheria ajue anahitajika kufanya nini, lakini sio asome sheria inamruhusu kufanya hiki alafu maagizo mengine yanakuja kinyume cha sheria. Tunakuwa tunawekana katika nafasi ya kukamatana, ni kama unamtegea raia kusudi akosee umkamate, na hiyo sio utawala bora, sio utawala wa kisheria. Hayo ndio mimi nilikuwa nataka niyazungumzie machache katika kufungua. Sasa nimwombe Reji